Lakini mchezaji unashindana na Bato na Yanga anakubiti. Tena sio mara moja kwa Aziz Ki, sijui kwa nani. Zaidi ya wachezaji watano sita, ukianza Aziz Ki, Aucho, sijui Pacome, wote Yanga ametupita kwa sababu wao wanaangalia maslahi yao binafsi.
Pacome.
Tuna scout wa timu. Sijui kazi yake nini. Sijui kazi yake nini. Hadi leo mimi sijajua kazi yake nini. Sasa timu inasajili kutokana na ripoti ya kocha, mapendekezo ya scouting, wanakaa wanajadiliana au timu, yani sielewi kinachoendelea pale Simba Sports.
Msimu wa mwaka jana ambao unaanza, mlisajili project ya vijana wadogo na wachanga kwa ajili ya kupambania Simba, lakini msimu huu tumeona mmeanza na thank you nyingi kweli kweli, na watu wanatamani kuona thank you ya Ateba pengine na Mukwala. Hii haivurugi tena project yenu ambayo mlikuwa mnatamani muishi nayo kwa miaka 4 au 5 mfululizo kutokana na vijana ndio walikuwa wachanga?
Project kwa klabu zetu ni bado ile ni danganya toto. Wanaposajiliwa wachezaji wengi ndio maslahi yanakuwa makubwa zaidi kwa viongozi. Yaani kila mchezaji anayesajiliwa ujue kiongozi ana asilimia yake pale. Kila mchezaji anayesajiliwa kiongozi ana asilimia yake. Na kama na nyinyi wenyewe waandishi wa habari ni wavivu tu wa kufanya hizo research. Yaani kama wewe unataka kujua kwa undani, watafuta hata wachezaji wazawa wa hapa hapa. Anaenda kuambiwa bwana Mkude kuna 1 2 3. Simba wewe nenda kadai 150, lakini ukipewa 150 20 ya kwangu yako 130. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuna ujanja ujanja, ni lazima wasajiliwe wengi ili bajeti na bajeti na fungu kubwa litoke kwa ajili ya usajili. Lakini inayoenda pale ni asilimia labda 30 au 40 wanaochukua wachezaji hela kamili. Kesho kutwa akasainiwa miaka miwili anakuja anavunjwa mkataba. Otherwise ingekuwa tunawapa mwaka mmoja mmoja, kila mwaka tuwe tunasajili hivyo. Unasajili wachezaji 15 unaacha 10, unasajili tena 15. Kwa ile ni biashara. Viongozi wana biashara yao. Msimu huu usajili ndo msimu mkubwa sana viongozi kupiga hela. Wao usione watu wanataka kujiuzulu kwenye zile nafasi. Usione watu wanang'ang'ania kila siku wako pale, wana maslahi makubwa na yale yanayoendelea pale ndani.
Kwa ile kauli ya kocha Fadlu akisema msimu uliopita tunajenga timu na project ya vijana kile kama aliondoka nauma, watu kibao wamesikitika sana, kijana mdogo ameondoka Simba Sports.
Wewe umeona timu inajengwa kwa miaka 80, umeona wapi? Simba haijengi timu, Simba ilishajenga timu. Simba wanafanya rebuilding, wanarekebisha pale kwenye mapungufu. Sasa kila mwaka utajenga timu. Hiyo nyumba yenyewe hata ingekuwa ya ghorofa ngapi ingekuwa imeisha hichi. Yaani ingekuwa ni Burj Khalifa pia ingekuwa ishakamilika. Hata kila siku sisi tunajenga timu mwaka wa 4. Kwa hiyo mwakani ukimhoji GSM anakuambia Yanga bingwa, sisi tunajenga timu. Maana GSM ukimhoji yeye neno lake moja tu, Yanga bingwa.
Si mnasema wao wana maveterani wengi, timu yao kila siku ile ile, msimu karibu 3 4 mfululizo.
Zile kauli za kujifariji tu bwana. Hata veterani nyinyi wenye watoto mbona kila mkiingia mnakandwa? Sisi wenye damu changa kwa nini kila tukiingia tunakandwa? Tulimwacha Israeli Mwenda pale tukamuona ajui. Leo hii anatudhihirishia kwamba yeye anajua kuliko Shomari Kapombe. Sasa kuna shida, yani kuna shida kwenye uongozi. Wale waliomweka ndani ya Veva, waliomweka ndani Jamali Malinzi, hivyo amekufa au ameacha kazi?
Kwa nini?
Waliomweka ndani ya Veva na Jamali Malinzi, nataka kujua ni chombo gani kilichoweka ndani.
Walau sema nini hapo?
Nataka kujua kwanza, alafu ndo niseme ninachosema. Ni wamekufa au ni kitu gani? Kwa hiyo nataka nijue ni TAKUKURU, ni polisi au ni kitu gani? Kwa sababu kama wapo hai na wanaona hayo yanaendelea, basi na wao wana maslahi binafsi na haya yanayoendelea, au ni watu wao wale waliokuwepo pale wana maslahi binafsi na kile kinachoendelea. Sisi tunaumia. Wanaoumia sio wao. Wao wanasema sisi hatununui hata chumvi, lakini sisi tunanunua jezi, tunakata tiketi kila siku za Simba Sports.
Wanasema haitoshi, mkipewa mchezaji mmoja muishi naye makelele yote hayo mngeacha kuzungumza.
Sawa, tunakubaliana nalo hilo. Mshahara wa Mpanzu, mshahara wake labda ni dola 10,000. Katika dola 10,000, umeelewa vizuri? Dola 3,000 za nani? Za kiongozi. Dola 7,000 za kwake. Sasa hapo nani anayeumia na timu? Nani mwenye uchungu na timu? Sisi tunaolipa 5,000 za viingilio, tunaonunua jezi 40,000, imepanda 45,000, inapanda msimu ikija jezi itakuwa 50,000. Tunalipia vingamuzi vya Azam TV. Maana usiseme watu waende uwanjani. Mtu hata akilipia kingamuzi cha Azam TV, Azam TV anashare na nyinyi. Anawapa mzigo kwa ajili ya kuonyesha mechi zenu. Hakuna namna ukatoka mbele wewe kiongozi kifua mbele ukamsema mshabiki au mwanachama. Kivyo vyote vile, kama haendi uwanjani ana Azam TV nyumbani kwake. Na hata kama hana Azam TV anatoa jero Kwenda kuangalia kwenye kibanda umiza mechi ya Simba Sports ambayo inalipiwa kingamuzi.
Kwa dakika 2.
Viongozi watuheshimu, watupe heshima yetu.
Kwamba
Sisi hatuhitaji mifuko ya kilo 5 5 ya ngano kama wanavyofanya wabunge sasa hivi majimboni mwao. Wanaenda na vitenge, wanaenda na vitu kwenda ili wapigiwe kura. Sisi hatuhitaji kilo 5 5 wala 2,000 2,000 za kula. Sisi tunachohitaji tukiingia pale Taifa, mtu achezee miguu ya bajaji, achezee kono la nyani. Yaani Simba sisi tunachotaka sisi kwetu ni furaha ya ushindi tu. Hatutaki hela zao, hatutaki uongozi na wasitudharau sisi. Sisi wanaotudharau leo wanatuambia sisi sio wanachama, sisi sio Simba Sports. Sisi ndo tuna ikifika Simba Day wanapita na vingoma hapa.
Mpaka maitwa Viola.
Mimi waulize hao, nanunua tiketi karibia 20 10 ili wanangu tuende Simba Day. Nanunua jezi 10 kila msimu, 15 na wapa wanangu kwa ajili ya Simba Day.
kwa hiyo ni kweli viongozi hawaheshimishi.
Alafu mtu anatoka hawatuheshimu, hawaheshimu washabiki, hawaheshimu wanachama. Wewe utasemaje mtu sio mwana, kama sio mwanachama ni mshabiki? Sasa wewe mtu anaweza ukamkrash mshabiki mbele ya media, unasema kwanza huyo sio mwanachama. Kama sio mwanachama ni nani? Si mshabiki. Wewe mshabiki wako unaweza ukamsema vibaya.
Kwa hiyo kweli Mangungu ni shida ndani ya Simba Sports Club.
Mangungu ni shida kubwa sana. Na kauli yani kauli kama kiongozi hajui namna ya kuongea na watu wanaoongoza.
Labda ile kauli ya Haji Sunday Manara kusema Young Africans inachukua ubingwa mara 10.
Mara 10.
Mimi naliona hilo. Kwa staili na uongozi huu zaidi ya mara 10. Atatoka Mama Samia, ataingia mtu mwingine, labda waamue Yanga wenyewe waamue kufanya madudu kama sisi.
Dakika 8 hapa kwa Keli. Dakika 8 hapa kwa Keli.
Maana
Dakika ngapi?
Bado moja.
walichokiamua Yanga wao wameamua ni furaha. Yaani wao wameamua kupata furaha tu.
Acha mimi niulize.
Kila kitu wamemkabidhi GSM na Engineer Hersi. Uwezo ukaja kuambia chochote. Wewe ukitaka watu wa Yanga wakutoe macho au wakugeukie kama wakujui, wewe mguse Engineer Hersi au mguse GSM.
Kwa sababu si anafanya mazuri, mabaya yake bado hajaanza kuonekana Mwarabu.
Na sisi ndo tunataka hayo hayo mazuri, mabaya yao yakae nyuma. Tunataka hayo hayo mazuri yafanyike kwetu, uone kama hizi kelele zitasikika.
Bado sekunde. Eh?
Sisi tunataka hayo hayo mazuri hayo. Tukiingia tumeshinda, amekuja mtana amepasuka, uone hizi kelele kama utazisikia mtani.
Tatizo mashabiki wa Simba hamna ustahimilivu.
Sisi tuna ustahimilivu.
Wenzenu walifungwa mechi 2 mfululizo na bado wakawa wako na viongozi wao.
Sisi tumefungwa mechi ngapi mfululizo?
Mechi 5.
Na tumekosa ubingwa miaka 4 mfululizo. Mbona ulisemi hilo?
Lakini nyinyi mnakosa, yani inabidi mwasapoti.
Na tena kama ni watu wenye uvumilivu, sisi Simba Sports tunaongoza. Hiki kinachoendelea anachokifanya Mangungu, ingekuwa ni Yanga Africa. Mchana kweupe ingekuwa katoka, mchana kweupe mbuzi anakula majani, angekuwa kashaachia timu. Yanga wakitaka jambo lao hawana simile.
Yeah.
Yaani mchana kweupe angeachia timu mwenyewe, yuko sebleni kwake angeandika barua ya kujiuzuru kama alivyofanya Humphrey Polepole.
Bila kutaka. Alijizulia chumbani. Alijiuzu.
Chooni una tweet, bwana mimi kuanzia leo sio tena mwenyekiti kutokana na afya yangu. Utajua mwenyewe sababu utakayoitoa wewe, ili mradi ung'atuke.
Yeah. Shukrani sana.
Karibu sana, lakini mfikisheni salamu, asituchukulie poa mashabiki, asituchukulie poa wanachama. Kesho kutwa tutakuja kumsusia timu yake pale, alafu atuulize kuna shida gani. Yaani pale zichezwe mechi 5 za ligi, hakuna mshabiki anayetokea pale. Tutakuja kujua thamani yetu sisi ni nini.